Tena ingekuwa vizuri ampigie magoti kabisa, amuombe msamaha kwa heshima. Kwa hiyo hujamsikia askari kasema unipigie magoti uniombe msamaha kwa heshima. Mimi nipo radhi kukusamehe ndugu yangu, na nikikusamehe mimi hawa wanakuacha huru, unaenda kuendelea na mambo yako. Pumbavu, nani ya kuombe msamaha? Wewe mwenyewe ndio ulileta kimbelembele. Latifa mimi najuana naye toka kitambo, tena namdaimiza gamuo yangu. Wewe ulikuwa unataka sifa mbele za mademu. Kula chuma hiyo. We Athumani, ujinga gani huo unaofanya? Huyu amekuja msuluhishe haya mambo yaishe, halafu unamlamba tena makofi. Hivi huyu baba ni chizi nyie? Yaani kama amevuta bangi, hata mvuta bangi tu hayupo hivyo. Halafu kitu unachokifanya bro, mimi nataka nikusaidie wewe mwenyewe. Unajua shida za kukaa gerezani wewe. Mimi nimekuja nikuombee msamaha hapa na wewe uniombe msamaha mimi yaishe, ili utolewe hapa gerezani. Halafu tena unanilamba makofi wewe bwana. Kanga Rubeta, nani kakwambia kwamba nataka kutoka gerezani? Mimi sitaki kutoka gerezani. Napenda kukaa huku pumbavu zangu. Siondoki. Kula chuma hiyo. Mkuu, mimi nafikiri huyu baba hana akili timamu. Ndiyo, mimi sina akili timamu na pia sitaki kutoka jela. Kwanza kuna kipolo changu nataka nikimalizie. Dunga Mawe, lazima nimnyooshe pumbavu zake yule. Afande, mrudishe selo mjinga huyu. Huyu bwana ni kweli hana akili timamu. Ni watu wachache sana wenye akili kama zake. Sijui ni kwa nini anajiamini huyu. Watu kama hawa sio wa kusaidia kabisa. Muache auzee jela. Umekuja umpe msaada, umwombee msamaha, lakini bado analeta mgomo. Basi mimi ni kuruhusu uondoke bro. Huyu acha abaki hapa. Dunga Mawe, malizana naye huyo mtu. Sisi tumemshindwa kwa kweli, ni kiburi. Niacheni mimi hii kazi. Nataka nimuonyeshe kwamba mimi ni mnyangindo. Dunga Mawe, chuma chuma. Pumbavu, hunitishi. Na mimi nataka nikuonyeshe kwamba mimi ndo Athumani Makofi. Chuma chuma.
Allah! Allah! Allah!
Shemtoi ye, Shemtoi, Shemtoi kabinda msitu, Shemtoi ye, Shemtoi. Mbona kama nakuwa chizi? Hata sijielewi. Yaani nacheza cheza tu hapa peke yangu. Shemtoi ndo ananichanganya akili. Na kule kilingeni mkuu kasema nisirudi hadi nimpate Shemtoi. Sasa nitampata wapi huyu Shemtoi mie? We Shemtoi! Shemtoi!
Eh.
Kalunde, yani mume wangu akipotea. Mume wangu akipotea huko alipoenda kumtafuta Shemtoi, wewe ndo utalipa. Usiseme mume wako, mume wetu. Mi mwenyewe Kitundu akipotea, roho yangu itaniuma sana, kwa sababu Kitundu ananipa raha mimi, ananifanya nijisikie amani, nijione ni mwanamke kamili. Sasa akipotea, unajua maisha yangu yatakuwaje hapa pangoni? Yaani hapa namuombea arudi salama, ampate huyo Shemtoi. Unaongea ujinga gani wewe? Unajua Kitundu ni mme wangu wa ndoa, unasemaje ni mme wetu? Hivyo una akili kweli? Naomba tuheshimiane Kalunde. Malikia, unajua kofi lako linauma wewe. Nimechoka kuvumilia. Ui, Kalunde unanipandisha mizuka. Mtu mamba, mimi kama mpenzi wako Karaba, naomba nikuombe jambo moja. Tunaomba msaada wako sisi kama wachawi, utusaidie kumdhibiti huyu Athumani kwa sababu amewatesa sana wachawi. Kwa hiyo nilikuwa na kuomba uungana na sisi pamoja katika vita ya kupambana na Athumani. Mimi nimekwambia hivyo kwa sababu unaonekana kabisa wewe ni mtu ambaye unamuweza Athumani kwa kiasi kikubwa. Toa shaka Karaba, nitafanya hivyo kwa ajili yako. Nitaungana na nyie katika vita ya kupambana na Athumani. Kanga Lubeta, nilikuwa na kuvutia pumzi we bwana. Sasa leo nimerudi, nataka nikupige vyuma mpaka uchanganikiwe akili. Kula hii moja inaitwa mpeleso. Mchumba, nilikwambia Dunga Mawe ni chuma mwamba, mimi sipigiki. Sasa nataka nikuonyeshe kwamba mimi ni chuma kweli. Kula jiwe hilo. We bwana hilo kweli ni jiwe. Hilo jiwe au vipi? Sasa kabla sija kuongeza lingine, sema Dunga Mawe mnyama. Ah, hapana, nitarudi tena hapa.
Allah! Allah! Allah!